Mimi nakwambia ukweli mama, mimi sijafanya naye kitu chochote. Zile ni chuki tu. Unaona? Alafu usimsikilize mjomba. Mjomba anang'ang'ania nikupe talaka ili mradi tu mimi na wewe tugombane. Sasa unafikiri mimi na wewe tukigombana itakuwaje? Na mimi ningemfanya nini mama? Siwezi kufanya kitu chochote, lakini zile ni chuki. Yaani kuna kitu ambacho wanakitafuta.
Wewe mwongo huyu. Mjomba hawezi kunidanganya. Mjomba wangu ananipenda sana. Hawezi kunidanganya. Maana siku hiyo tumefika hapa akanistopisha, na maana kulikuwa kuna kitu, hawezi kunidanganya au unanidanganya. Mjomba wangu hawezi kuongea uongo. Namwamini sana.
Hivi yule mama, yule kikongwe alivyo na uzee ule, hivi mimi nitafanya naye nini? Kwanza ni hivi mimi sina akili. Eh? Kwanza ile ni laana kulala na mtu kama yule, hiyo ni laana kubwa sana mke wangu. Hebu achana na hayo mambo. Mimi na wewe tunapendana na tuendelee kupendana. Eh? Usiwasikilize hao na usimsikilize. Kwanza mjomba mwenyewe, mjomba hana akili. Wewe utamsikiliza mjomba mpaka lini?
Wewe usimtukane mjomba wangu. Nishakwambia mjomba wangu hawezi kuongea uongo. Mjomba wangu kaniambia kitu cha kweli na maana ananiokoa. Basi.
Kwa hiyo unamwamini mjomba.
Wewe ndo muongo. Ndiyo namwamini tena sana.
Sasa wewe endelea kumwamini mjomba. Mimi naenda zangu kazini. Chochote kitakachotokea utajua wewe mwenyewe, lakini mjomba ni muongo, afu mjomba ni mchonganishi.
Wewe ndo muongo.
Kaa ukijua hilo mke wangu. Mimi naenda.
Mjomba wangu hawezi kunidanganya. Wewe ndo unanidanganya wewe.
Kwani wewe vipi unashindwa kunielewa? Hebu nisubiri kwanza, mbona una haraka hivyo? Nini sasa unashangaa? Mimi mwenzio nakupenda mwenzio, mbona unashindwa kuelewa hisia zangu? Nisubiri basi, mbona haraka hivyo?
Tafadhali.
Naomba nisikize japo kidogo basi.
Sasa wewe unanifuata, wewe unajua mimi naenda wapi?
Mimi nakufuata twende nje huko tukatafute vyumba tukaenjoy. Wewe mbona hivyo?
Hivi we mama, ni nini unachokihitaji kwenye maisha yangu? Maana yake mpaka sasa hivi bado sijakuelewa. Alafu kumbuka mimi nimemuoa mwanao. Hivi kushia penzi wewe na mwanao, unaona inakuja hiyo? Hiyo ni akili kweli? Umezunguka huko kote umeshindwa kuwaona wazee wenzio huko, mkamalize uzee huko, unakuja kwangu mimi kijana. Unataka nivue nguo nitembee uchi ndo nikuachie lazi basi ndo uelewe basi. Manake nini hiki? Hebu.
Cha ajabu nini mpenzi? Univulie nguo mara ngapi? Mimi nishakuelewa. Twende zetu nje tukachukue chumba. Shida nini kwani? Tatizo nini? Mtoto kitu gani?
Kwa hiyo wewe tatizo ulioni. Yaani wewe unaona, yaani kwako unaona fresh tu. Si ndio hivyo? Tafadhali mama, naomba niache na maisha yangu.
Kwanza jina la mama achana nalo. Niite mpenzi.
Naomba niache.
Utanitaje mama wakati mimi nakupenda? Na kuachaje mimi tutaenda wote leo. Leo twende wote.
Sasa tunaenda wote wapi?
Twende wote gesti.
Wapi tunaenda wote? Na usiendelee kunifuatilia. Sawa?
Bwana mwenzio mimi roho yangu mwenzako haipo radhi bila kuwa na wewe, yani mimi nakupenda mwenzio, mbona unashindwa kuinua hisia zangu?
Ah, nenda wewe basi. Nenda wewe. Nenda wewe.
Yaani unaniumiza mwenzio ujue. Hata ukifanyaje? Mimi yani mimi na wewe tu mradi leo pake eleweke. Yaani mwenzio hisia zangu unashindwa kuzielewa kwa nini?
Baby Kitufe.
Abe.
Come here please. Is something is baby.
Nakuja.
Eh.
Abe mume wangu.
Ehe. Leo ratiba ya nani ya kupika leo?
Napika mimi mume wangu.
Aha, unapika wewe? Sawa. Nataka nibadilishe ratiba ya kupika humu ndani. Napanga utaratibu mpya. Tutakula ugali mara moja kwa wiki. Vile siku zilizobaki zote ni ubwabwa. Yaani tena ubwabwa ulike mara nyingi sana humu ndani. Tena siku zingine ndizi, tukiwa na vikachumbari kachumbari fulani tunakula, yaani viazi vichips vile ndio nataka tule sasa hivi hapa. Sawa? Haya, unapika nini sasa hivi?
Napika ugali.
Ha, ugali. Haya, nani amekupa mamlaka kupika ugali sasa hizi?
Jamani, wameniambia nipike, yule mtoto wangu ameenda hivi na mume wake ametoka.
Wameenda wapi?
Ameenda kule kazini kwa mume wake.
Kazini kwao unapajua?
Ndio.
Sasa nenda kaniitie.
Ah. Mume wangu. Wewe niende kwetu kote kule nikafate. Si bora unipe tu hiyo hela mimi niende hapo nikanunue mchele hapo.
Kwani aliyetoa ratiba ya kupika ugali ni nani? Na alikupa hela ni nani?
Ni wewe alinipa.
Sasa nenda kaniitie, nimeshakwambia.
Jamani, mimi nikajua hata natoa sheria ananipa hela, kumbe hela yenyewe hana. Hapa hamna chochote. Acha tu nikapike zangu kale ka ugali, wakikataa mimi nakula kwa sababu mimi najua ni mlafi.
Sasa mjomba, unajua nimekuita hapa, kuna mambo nataka tuyazungumze juu ya hii nyumba. Hii nyumba nahitaji nipange mikakati iliyokuwa mizuri, nikiwa kama mimi mjomba. Nadhani tunaelewana. Yaani mikakati ambayo nataka kuipanga. Jambo namba moja. Nahitaji kujua idadi ya watu wote wanaingia humu chooni. Nadhani tunaelewana. Nitaweka daftari pale mlangoni. Atakayeingia chooni hajulikane ameingia nani, kama ameingia mkwe wangu nijue. Kama umeingia wewe nijue. Ameingia yule kina nini kitufe kule nijue. Kama ameingia mara tano nijue idadi yake na watu walioingia wote humu ndani humo. Tunaelewana? Namba mbili, mule ndani tunapolala mule. Wakati tunalala, najua mkifanya mambo yenu mnaanzia kuanzia mida saa sita sita hivi, saa 6 mpaka saa 7, saa 8 mshamalizana tayari. Hamu inayofuata ni ya kwangu mimi na shangazi yako. Nyie mnakuja chini, mimi napanda juu. Napiga cha alfajiri kile mpaka 12. Nadhani unaelewa mjomba wangu. Dadangu ana issue sana. Mnaweza mkawa hata chini ya uvungu tu. Muandalie eneo lake uvunguni kule. Neti mtafuta neti ndogo ndogo tu hivi, mtamwekea ndani kule. Ule ni mwili tu. Hata neti ya mtoto inamtosha ile dadangu. Umeelewa? Afu jambo namba 3 sasa. Tukae cabinet. Hii cabinet inaitwa ile nini ile wanaita, kuna kitu wanakiitaga hapa, wanasema ile kamati ya watu wa haramia. Kamati ya haramia au watu wenye hasira kali, ndio sisi tunakasa. Mimi, mkwe wangu yule, wewe, tukikaa tunafanya ajenda ya maangamizi. Tunataka tumtimue dada yangu. Dada yangu anakaa mjini hapa, hana jambo lolote la maana. Arudi nyumbani akalime. Bado anafanya kulima, anatakiwa akalime.
Sasa nisikilize. Mamangu hapa haondoki. Kwanza hilo jambo la mamangu kutembea na mume wangu wewe ulitaka. Tena ulikuwa unajua sasa hayo mambo ya mimi kunishirikisha kwenye mambo yako sitaki, na mamangu hapa haondoki, la sivyo ongea naye wewe.
Ha ha ha. Kumbe mpumbavu eh? Yaani wewe ni mpumbavu kabisa. Haiwezekani. Kumbe haya mambo mimi nimekosea kabisa kuongea na wanawake hawa. Yaani ilibidi haya mambo nimshirikishe mwanaume mwenzangu. Sasa amefanya nini sasa?
Mungu we kuna mende, twende.
Nini?
Twende mara moja bana, kuna mende huku mimi naogopa.
So mwana, so mwana, mbona kama unaniweza? Unachokitafuta utakipata. So mwana, so mwana. He, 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 he. Mjomba, nini hichi?
Mjomba, ukiwa na shida na mimi niko nyuma hapo.
Eh? Toba. Ha. Kitufe. Kitufe. He, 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 he. Mungu wangu. Eh? Haya mimi niliyajua tu haya. Yaani kabisa niliyajua tu lazima atatokea. Dada yangu ndo amekuja na mapepo ya wanaume. Sasa ameparanganya paranganya we. Ametembea watu wote. Mkwe wake kapita naye. Sasa amemwachia pepo hadi kwa mke wangu sasa hivi. Anafanya nini sasa hichi? Yaani unajua yaani sijui nilie. Yaani sijui nicheke. Naomba ushauri majirani, nicheke nilie, mke wangu Kitufe kaliwa. Jamani, mke wangu Kitufe. Yaani natamani kulia jamani. Sisi wanajeshi sisi tunavumilia mengi. Jamani, msiwe na nanungunika hivi, inaniuma. Kaza moyo mwanaume, mwanaume jikaze tu. Vumilia mke wako kaliwa, lakini basi tu vumilia. Ila Ila sio mbaya. Wewe utaona. Subiri. Yaani mimi hapa amenifanyia vitu kama hivyo kwa kitufe wangu. Kitufe wangu. Yaani ataona. Yaani mimi hapa sijali tena masuala ya mjomba wala lazima nile mke wake.